Yo yo, karibu sana kwenye Entertainment Trending. Ya bwana, mimi naitwa Kim Vanilla pale Instagram Kim_Vanilla03. Story ni nyingi kweli kweli zinazoendelea ulimwenguni na hii ni Stein TV. Story kubwa bwana ambayo tuko nayo siku ya leo ni kuhusiana na interview ambayo ameifanya Mr. Blue Baiza, yes, King of Bongo Flava kwa miaka hiyo. Vipi kuhusiana na miaka hii? Tuandikie maoni yako hapo chini. Bwana Mr. Blue Baiza amefunguka kwenye interview na kusema kwamba kuna wasanii ambao wanafanya kazi ya kurudia ngoma zake, lakini pia amemtaja Harmonize kama mmoja kati ya msanii wa kwanza kabisa kuwahi kurudia ngoma zake na akaipenda, lakini pia akamtaja Diamond Platnumz mwenyewe, Mapozi aliyerudia na Jay Melody na ngoma ikawa kali sana. Lakini kwa upande wa Harmonize ameongea vizuri, akasema kwamba ni msanii ambaye amefanya vizuri na hata alipoisikia alifurahia ile kazi. Yes, na mara nyingi yeye huwa anakataza watu kurudia ngoma zake kwa sababu anaamini kwamba inaweza ikawa mbovu hiyo kazi ambayo amerudia kama ngoma yake, lakini pia anaweza asipende ama isifanye vizuri. Kwa hiyo wengi huwa wanamfuata wanamwomba permission ya kuweza kurudia kazi zake, lakini wengi wengi huwa anawakatalia kwa sababu haamini kwenye uwezo wa mtu kwenye kurudia ngoma yake, especially yule ambaye anaona kabisa hapa kitatoka kitu kizuri, no sitaki. So hivyo unaweza ukamsikiliza mwenyewe kile ambacho amekizungumza kuhusiana na watu ama wasanii kurudia kazi zake.
Kazi yangu ambayo ilishawahi kurudiwa nyingine ilirudiwa na msanii anaitwa Harmonize.
Okay.
Yeah, alirudia kazi yangu Bwana Konde Boy. Kazi yangu inaitwa Inanimaliza.
Okay. Inanimaliza kwenye albamu yake ya kwanza.
Yeah, Afro East. Yeah, kwa hiyo alirudia na kiukweli nilifurahi sana. Na yeye ndo wa kwanza. Yeye ndo wa kwanza kurudia kazi yangu. Of course watu wamekuwa wakirudia wengi, lakini officially msanii ambaye ana nguvu alirudia Harmonize.
Ilikuwa ya
Baada hapo ikaja kurudiwa na Diamond pamoja na kina Jay Melody.
Okay.
So unajua huwa nakataza watu kurudia kazi zangu. Hata wao wameniconvince sana kwa sababu ni kazi ambazo nimezitengeneza kwa nguvu kubwa sana. Kwa hiyo naogopa nikizirudia kuna mawili.
Aidha kuizima ile ya mwanzo.
Kuizima ni ngumu. Aidha kuiharibu. Umeelewa? Na ndio kwenye kuizima yenyewe, kwa sababu utaiharibu, utapoteza kitu fulani, au kujidhalilisha.
Okay.
Hivyo vitu viwili naogopa.
Yes, na huyo ni Baiza amezungumza kuhusiana na watu ama wasanii kurudia ngoma zake na namna ambavyo mtazamo wake upo kwenye hizo kazi. Mimi naitwa Kim Vanilla na hii ni Stein TV. Tukutane wakati mwingine.